Tuanze ibada yetu ya siku ya leo. Karibuni kwenye viti, na tungeanza kwanza viti vya mbele, kisha vya nyuma vitayaziwa na vya watachelewa. Tunaweza kusogea mbele kidogo, tunasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika muda mzuri wa kuianza ibada yetu ya siku ya leo, na tutakwenda kufungua ibada yetu kwa maombi. Tuende kusimama wote na tufungue ibada kwa maombi. Karibu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema yako. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako. Asante Mungu kwa ulinzi mwema ambao unaonekana kutulinda na kutuchunga asubuhi hadi mpaka saa hii. Yesu, tunasema asante kwa ajili ya upendo huo. Tunasema asante kwa ajili ya neema hiyo. Yesu, uhimidiwe, uinuliwe, maana unastahili. Kuna wengi ambao walitamani nafasi kama hizi, lakini Bwana hawakuzipata. Tumeinuliwe. Sio kwamba Bwana sisi ni wazuri, bali ni kwa neema yako Yesu. Kuna wale ambao walitamani kuwa mahali hapa muda na saa kama na huu, lakini Bwana haikuwezekana kwao. Tunasema asante kwa kutupa tena kibali cha kukusanyika Bwana. Tunasema asante kwa kutupa tena Bwana nafasi ya kuwa Bwana katika nyumba yako. Yesu uhimidiwe, uinuliwe, maana unastahili. Sema Mungu, tunaanza ibada yetu ya siku ya leo. Tunakuita kwa ajili ya kuwa pamoja nasi kimbilio. Onekana kuwa kiongozi katikati yetu Bwana. Onekana kuwa kiongozi katikati yetu Kristo. Acha yote yatakayofanyika mahali hapa Bwana yafanyike chini ya mamlaka yako. Baba, tunahitaji yote yatakayofanyika mahali hapa Bwana yawe yenye kurudishia utukufu. Onekana kuwa kiongozi katika vyote, katika vipindi vyote vitakavyopita mahali hapa Yesu. Simama kwa ajili ya kuwa pamoja nasi Kristo. Asante Mungu, maana utaonekana kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kuwa wima, tunafika muda ambao ni muda wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Tutaingia katika wimbo na baada ya huo wimbo tutaomba msamaha. Karibu kwa wimbo.
Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu itokayo mbavu zako iwe dawa ya kupona roho yangu na ya iwe dawa ya kupona roho yangu na ya iwe dawa ya kupona roho yangu na kazi za mikono yako haziwezi kukomboa hata ningelia sana nako kutenda kazi nyingi singeweza kuokoa peke yako isingeweza kuokoa peke yako Mwokozi singeweza kuokoa peke yako Mwokozi ndani yangu sina kitu na Ni sina nguvu nitubu, nimo ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, nimo ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi kwa maisha yangu yote, hata ningetoa hata sadaka yako mbele za mfalme wangu, singeweza kuokoa wewe yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Mungu wa rehema, mbele ya uso wako Yesu.
Tazama twaja mbele ya uso wako Bwana, tukiomba rehema machoni pako, tukiomba damu yako ya thamani, damu yako yenye uwezo, damu yako yenye mamlaka iliyomwagika msalabani Bwana, kwa sababu ya kuondoa dhambi, kwa sababu ya kutuweka huru.
Baba, naomba rehema yako juu ya maisha yangu. Yesu nirehemu, nioshe, nitakase Bwana, unisafishe. Yesu onekana kunitakasa na kunirehemu. Yesu, nashuka chini ya miguu yako nikiomba rehema yako juu ya maisha yangu. Kama Bwana mimi mkosefu, sababu Bwana sifai hata kulitaja jina lako Yesu Kristo.
Kwa muda kama na huu Bwana, twaja mbele za uso wako, kiomba unirehemu Bwana, kiomba unitakase kimbilio, unisafishe Bwana kwa yote ambayo nimekutenda yasiyokupendeza na kufurahisha Bwana.
Nashuka chini ya miguu yako nikiomba rehema yako Bwana. Nirehemu Bwana, unioshe, unitakase Yesu. Nisafishe Mungu, nikubali Bwana. Takasa Yesu masemi yangu, takasa Bwana mwenendo wangu, takasa Yesu mawazo yangu.
Nahitaji kibali mbele za uso wako Baba. Onekana Mungu wa kuita na kuitika.
Kristo, naomba nikubalike mbele ya uso wako Baba, naomba nipate kibali mbele ya uso wako.
Nikisema ya kwamba sitendi dhambi Bwana, ninaifanya Biblia na neno lako kuwa mwongo Bwana.
Neema yako Bwana ionekane juu ya maisha yangu.
Mawazo yangu na waza yaliyo mapotofu Bwana, ninasema na kuona Bwana yasiyokupendeza kimbilio.
Baba, kila muda na nikiomba mapenzi yako, naomba rehema yako ionekane juu ya maisha yangu.
Ninahitaji unirehemu Bwana, ninahitaji unikubali Bwana.
Samehe masemi, mwenendo wangu, mawazo yangu.
Nashuka chini ya miguu yako nikiomba unioshe na kunisafisha kwa damu ya thamani, kwa damu yako Bwana.
Takasa maisha yangu ya kiroho ya kimwili. Baba, kama nikubalika kupitia damu yako Yesu Kristo, damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Ninajishovya katika kisime cha damu yako Bwana, ili nipate kibali mbele za uso wako, ili nikubalike Bwana machoni pako.
Acha Mungu iminike ndani ya maisha yangu Bwana, maana salama na Bwana. Naomba rehema yako juu ya maisha yangu.
Baba, naomba damu yako itakase mke wangu na watoto wangu, itakase familia yangu yote, itakase Bwana wadogo zangu, itakase kila mtoto wa kanisa hii aliye mahali hapa na walio manyumbani, watakaswe na kuoshwa kwa damu yako, kwa yote Bwana wayatendayo Bwana mchana kama vile usiku, wanaoyasema, wanaoyawaza, wanaoyafanya yasiyokurudishia utukufu.
Nioshe Bwana, unitakase, nisafishe Mungu, nikubali. Nitakase Yesu, nirehemu. Rehema yako Bwana ionekane juu ya maisha yangu. Sisi mwenye hasira bado Mungu wa rehema Yesu. Naomba rehema yako juu ya maisha yangu. Bwana Mungu wa huruma, naomba rehema yako Yesu. Nihurumie Bwana, nioshe Yesu, nitakase, nisafishe Mungu, nikubali. Kubali Yesu Kristo, nikubali Mungu wa
Damu yako itakase hanga hii, damu yako itakase mahali hapa, damu yako Bwana itakase na kuosha, ikubali ibada yetu ya siku ya leo.
nikubali Mungu wa huruma, naomba unitakase, nitakase Yesu,
Asante kwa sababu uko mweza wa yote, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kualika Roho Mtakatifu mahali hapa, na tutakwenda kumkaribisha ndugu Gilbert kwa ajili ya kuomba maombi hayo. Karibu kwa kukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa.
Tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Ulisema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa amani na kwa upendo. Sasa kwa muda huu Bwana, tazama ilivyo vema jinsi watoto wako Bwana wanakusanyika kwa muda huu kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua na kukutukuza. Hivyo umesema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kuabudu, na uwe Mungu mzima yu mahali pale. Baba, tazama tunakwenda kuianza ibada yetu, imekwenda kuianza. Tunahitaji Roho wako Bwana atutawale, tunahitaji Roho wako kimbilio atuongoze, tunahitaji presence yako mahali hapa, ili kila mmoja Bwana ashuhudie mkono wako, ili kila mmoja Bwana akutanane na wewe macho kwa macho. Onekana kimbilio, onekana Bwana katika ibada ya siku ya leo. Tunahitaji Bwana uanze nasi. Tunahitaji Bwana malaika wako waonekane kuwa pamoja nasi katika kila hatua. Tunahitaji nguvu kutoka kwako, tunahitaji uongozi kutoka kwako, tunahitaji wewe Bwana unene nasi kwa siku ya leo. Roho wako Bwana atujaze nguvu, Roho wako Bwana hatuwezeshe katika kila hatua Bwana, tushuhudie mkono wako kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Na ndugu Malaki, utakwenda kupaza sauti kwa ajili ya kuvunja nguvu zote za giza mahali hapa. Karibu kwa maombi.
Ninabomoa zote ambazo shetani amekwisha kupanga angani ili baraka zako zisishuke mahali hapa, lakini ninakwenda kupoteza na kuharibu yale makusudi ya nguvu za ibilisi, pepo za kishirikina, pepo za kutembea angani kwa kuleta vizuizi kwa ajili ya baraka za wanawako. Ninaharibu mipangilio yote ya giza, ninaalika moto wa mbinguni, ninaalika damu ya Yesu Kristo ipate kufikia kila mmoja wetu, ili tupate kujazwa Roho Mtakatifu kupitia jina lako Baba. Tunahitaji msaada kutoka mbinguni. Pokea dhabihu yetu yote, bali tunaiweka roho yetu mikononi mwako tupate kujazwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka kusema tukae, mshaikaa zamani. Karibuni ndani ya nyumba ya Mungu, tujisikie kuwa huru ndani ya nyumba ya Bwana. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kukaribisha wageni, na tutaenda kuanza na wale ambao wana wiki mbili tatu hawakusanyiki pamoja nasi, watakwenda tu kusimama mahali walipo na kupepea mkutano. Karibu kwa ajili ya kupepea mkutano. Kwa yule ambaye ana wiki mbili tatu nne tano, karibu kwa kupepea mkutano. Amena. Amen. Nikiangalia angalia naona kwamba wote ni watoto wa nyumba, sioni uso mpya katikati yetu. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu. Tunafika kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha ushuhuda. Karibu kwa yule ambaye ana ushuhuda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu kwa kuwa analinda familia yangu mahali hapa Sweden, na anaendelea kututendea miujiza ndani ya familia yetu. Zaidi ya yote, pia nasimama hapa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa ajili ya wandugu walioko nyumbani Afrika, Kongo, sababu tunajua, nadhani kila mtu anajua kisi situation ya kule iko kwa sasa haiko sawa, na magreve ziko mingi sana, yani magreve ni maandamano ziko mingi sana, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa ulinzi wake unatosha ndani ya familia yangu ambayo inaishi mahali kule. Nasema jina lake libarikiwe.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Na mimi nasimama kumshuhudia Mungu wangu kwa makuu na maajabu ambayo alinitendea. Ilikuwa ni siku ya tano. Siku ya tano ilikuwa niko natoka kwa kazi. Sasa tunafika pale Fitia, tukawa tuko tunasubiria basi mtoto wangu. Sasa tuko tunasubiria basi, ilikuwa kama na minute 28, tunatakiwa tutoke 38. Kwa tukasubiria pale basi, tunasubiria inaenea 37 basi ikawa imeshafika. Tunaenda sasa, tunataka kuingia mbasi. Nilikuwa wa kwanza kwa sababu kuna wale ambao walikuwa naikaa kiti. Sasa mie gisi nilitoka kwenye nilikuwa nikakia kusimama mbele, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kwanza kutia kadi pale. Tunafika sasa pale mbasi, nataka nitie kadi, siyaweka hata kadi. Nilikuwa nikingaliki hata tunataka fanya hivi, tunasikia masase inaanza. Masase inaanza lia huko, sio watu wote chini. Tulishajiingiza mubasi, hakuna hata mwalingoa tena kulipa. Si wote tushajiingiza mbasi, tunaanza lala chini mle mbasi. Wabasi naye akawa alisubiria kidogo, akusubiria sana kidogo tu, akafika anaanza endesha. Kwa hiyo Mungu alinitendea makuu na maajabu, siyasikia ya vile. Sasa ile njoo ilikuwa mara yangu ya kwanza nasikia. Tena ililia kabisa zaidi hata kama zaidi ya 7. Pa, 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 mie ule na mtoto wangu ndani mbio. Kwa hiyo sikukuwa nacheka hiyo saa, nilikuwa nacheka sai. Nacheka sai juu naona Mungu alishatenda makuu. Ama Mungu alishafanya maajabu yake, ndio maana tunacheka. Lakini hiyo saa ilikuwa ni kukimbia, sie wote. Tunamaliza kukimbia, tunaanza ulizana sasa uko bie? Kila mtu anaanza uliza mwenzake uko bie? Tunafika mbele, mimi nikia kusimama kwanza hivi tunakuwa Nesta stahuni, ndio nikasimamisha hata kichwa. Nilikuwa tu nilishalala. Sasa anasema Nesta stahuni, ndio mimi nasimamisha sasa kichwa. Kwa hiyo Mungu alinifanyia makuu na maajabu kwa kweli, niliona mkono wake hiyo siku ya 5, na wengine kwanza kupigana masimu, kwanza kulia sasa baadaye. Lakini sisi wote kwa tulikuwa tunaanza ulizana mko bie, mko bie. Kwa hiyo Mungu alifanya makuu. Karibu kwa mwingine ambaye bado ana ushuhuda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kulala na kuamka si mapenzi ya mwanadamu, bali ni neema ya Golgotha Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hata ya wenyeji ya Sweden ananilinda. Najua ninapitia changamoto ya kila aina, lakini Bwana ananilinda. Changamoto ya hapa na pale, lakini Mungu bado hajaniacha. Anaendelea kunipigania vita, anaendelea kunilinda katika huduma zake. Narudi nyuma, lakini Bwana yuko pamoja nami, ananiamsha tena, ninainuka. Na ndio maana sina budi kusema asante kwa Mungu kwa sababu kwa kunilinda pia na familia yangu, ijapokuwa changamoto ya magonjwa haziishi, lakini namshukuru Mungu kwa yote. Na katika baraza hii la kanisa la Neema, nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuombea wagonjwa usiku na mchana, ama kanisa lote la Neema kujali kuombea wale wasiojiweza. Mungu awabariki. Amen.
Haleluya. Tunafika muda wa kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu waimbaji kwa ajili ya nyimbo mbili, na tutaunganisha sifa na maabudu.
Yanachosha, yaumiza, hayana faida. Maisha ya dunia bila Yesu ni bure, yanachosha, yaumiza, hayana faida.
Tafuta kwa bidii kuwa na Yesu usipotee milele. Tafuta kwa bidii kuwa na Yesu usipotee milele.
Kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, mtapata amani, anasema Bwana Yesu. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo, mtapata amani, anasema Bwana Yesu. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo, mtapata amani, anasema Bwana Yesu.
Shauri ya mwenzangu, achana na dunia. Shauri ya mwenzangu, achana na dunia. Ni ya muda mdogo sana, usipotee masiku.
Rekebisha mwenendo wako, Yesu anakuja. Ima sana, mteule anakuja. Rekebisha mwenendo wako, Yesu anakuja. Ima sana, mteule anakuja. Rekebisha mwenendo wako, Yesu anakuja. Ima sana, mteule anakuja.
Yesu atakuja kutoka mbingu pamoja sauti kuu, na malaika wakishangilia, baragumu mikononi mwao.
Parapanda ya Bwana karibu italia, parapanda ya Bwana karibu italia. Parapanda ya Bwana karibu italia, parapanda ya Bwana karibu italia. Parapanda ya Bwana karibu italia, parapanda ya Bwana karibu italia.
Tusimame kanisa nzima. Haleluya, haleluya. Pepea, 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 pepea. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muda mzuri wa kumwimbia Bwana, wa kumchezea Bwana. Makofi, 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 makofi. Popote alienda alitenda mema. Ndiyo, popote alienda Yesu alitenda mema. Yenda alitenda, oh, popote alienda Baba alitenda mema. Oh, popote alienda Yesu alitenda mema. Yenda alitenda, oh, alienda Ulaya akatenda mema. Yenda alitenda, oh, alienda Ulaya akatenda mema. Popote alienda Yesu alitenda mema. Popote alienda Baba alitenda mema. Popote alienda Yesu wetu alitenda mema. Yenda alitenda. Akija maishani mwako atatenda mema. Yenda alitenda. Ukimukaribisha leo atatenda mema. Yenda alitenda. Popote alienda Baba alitenda mema. Inua, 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 bariki, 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 bariki. Popote alienda alitenda mema. Popote alienda Baba alitenda mema. Popote alienda Baba alitenda mema. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta sana. Baba, natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani mimi, natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani paradiso, oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Ya Baba ina, oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Baba, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Cheza, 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 cheza. Haleluya! Natamani sana kuingia paradiso.
Yerusalemu ya Baba inameremeta sana. Yerusalemu ya Baba natamani sana kuingia paradiso. Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana paradiso ya Baba. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba inameremeta. Nalola tokokoma eh, atokokoma eh. Oh, nalola tokokoma eh. Oh, nalola tokokoma eh. Oh, mbinguni tutaimba. Yeah. Oh, mbinguni tutacheza. Tutaimba. Oh, mbinguni tutacheza. Oh, mbinguni tutaimba. Inua, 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 inua. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Haleluya. Inua, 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 inua. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Bwana Yesu kila niendapo. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Bwana Yesu kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo. Haleluya. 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 Karibu, karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Maria ngoma, Maria ngoma, Maria ngoma. Tia. Mwami, mwami, mana, yangeze mugoro yawe nanezerwa. Cha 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 cha. Tia. Mwami, mwami, mana, yangeze mugoro yawe nanezerwa. Twende, twende, twende. Mwami, mwami, mana, yangeze mugoro yawe nanezerwa.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu, karibu. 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 Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Haleluya. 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 Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen.
Amen, amen, amen. Tuendelee kuwa wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Anza kutafakari makuu ya Mungu, ndugu mpendwa. Tunapoimba tafakari makuu ya Mungu. Ona miujiza yote ambayo Mungu anakutendea kila siku. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, Kwa maana uko yote katika yote, na utaendelea kubaki kuwa yote katika yote, sio kwa sababu mimi nimesema, bali ni kwa sababu ndivyo jinsi ulivyo. Utukufu kurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe, mamlaka ya kurudilie wewe, kwa sababu Bwana hakuna aliye kama na wewe. Nimetembea huku na huku, nimezunguka huku na huku, sijawahi ona aliye kama na wewe, sijaona mwenye upendo kama na wewe, sijaona mwenye kurehemu kama na wewe. Hivyo ninasema unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili msaada, unastahili mwamba wangu. Ukigusa wewe unagusa kweli, ukiponya wewe unaponya kweli, ukiponya wewe unasema kweli. Nasema utukufu na wewe, nasema heshima zikurudilie wewe. Ukitenda Bwana, ukifunga Bwana, hakuna mwanadamu awezaye kufungua, na ukifungua Bwana, hakuna mwanadamu awezaye kufunga. Hivyo ninasema utukufu kurudilie. Asante Bwana kwa kuipenda kanisa hili. Asante Bwana kwa kutupenda zaidi. Asante Baba kwa maana tunaona umetupenda kioni kweli. Oh Baba, nikiangalia jinsi ilivyo ngumu kupata nafasi ya kuishi, kupata nafasi ya kukuabudu hapa Stockholm Bwana, lakini hiyo haiko kwetu Bwana. Unatugharimia, unatulisha, unatutafutia, unatupa kibali. Nasema utukufu na wewe. Oh, hacha uinuliwe Bwana, hacha uinuliwe kimbilio, hacha utukuzwe msaada wangu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Asante waimbaji kwa maabudu mazuri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, tunasema asante na shukurani, mwamba uliopasuka. Tunakushukuru kwa huduma hii ya siku ya leo Bwana, maana wewe ndiye unajua kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa sababu katika ulimwengu hii shida ni nyingi. Zaidi ya yote ninakuomba leta uamusho, leta uamusho katika kanisa hili la Neema, maana watu wengi wamekwisha kuacha kazi zako, wamerudi nyuma. Ile mioyo ambayo imevunjika nimeweka mikononi mwako, ile mioyo ambayo imerudi nyuma nimeweka mikononi mwako. Ukubali kutembelea kila mmoja wetu, ukubali kuonekana kila mmoja wetu. Acha ufanye kama vile Andrea Bwana alileta wengine kwako Yesu. Tunakuhitaji kwa sababu utakwenda kufanya hivyo, na huduma ya leo tunaiweka mikononi mwako. Atakayesimamia Bwana, atakayetoa neno lako, amani yako ionekane kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunakwenda kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo kwa makofi na vigelegele. Karibu mhubiri.
Mungu wetu asifiwe sana. Tunashukuru ninyi nyote ambao mmepata neema na kibali hiki cha kufika mbele za Mungu. Mungu awabariki. Ikiwa mmeona nimesimama na mshwara, msiwazie kuna mambo mengine kama vile wengine wanafanya, wanakuwa na vitambaa vyeupe, wanafanya fanya hivi, wanafanya fanya hivi. Kumbe mko nguvu za giza ambazo wanatupia watu. Naona watu wanaanguka, wanawazania kani ni Mungu, kumbe ni nguvu za giza. Lakini ninaugua, ninakuwa na homa, ninakuwa na makamasi, labda ikishuka ninapanguza. Mungu atuhurumie sana. Asante sana. Kwa hiyo nimeshukuru sana wapendwa wetu ambao wamekwenda kushukuru Mungu au kuleta ushuhuda mbele za Mungu kufuatana na mambo mengi ambayo Mungu amewatendea katika juma hili ambalo limepita. Kweli Mungu ni mzuri, anatutendea mema kila wakati wowote. Mungu wetu asifiwe sana. Siku hizi tunaangalia katika nchi hizi ambazo zinakuwa jirani, katika nchi ya Uturuki na Syria kulipita tetemeko kubwa sana na watu wengi wamefariki, mamilioni.
Kulikufa watu 17,000, 17,000 na labda na zaidi. Kwa hiyo ikiwa Mungu angali pamoja nawe, ni vema umshukuru. Mungu asifiwe sana. Ni vema kumshukuru. Na tetemeko hilo limewakuta walikuwa wamelala usiku. Hawakuwa wanatarajia kwamba watafariki, lakini ndivyo ilivyoamuriwa. Na pia tumesikia nyimbo za waimbaji wetu, jinsi wametuimbia. Walisema kwa habari ya mwana mpotevu, jinsi alivyoenda na akaamua kurudi kwa baba yake. Na tumesikiliza ya kwamba tena aseme parapanda litalia na watu wataenda, parapanda italia. Lakini neno letu la siku ya leo linasema kwamba Bwana ana haja nawe. Mungu asifiwe sana. Bwana ana haja nawe. Kuna mtumishi mmoja ameomba akasema, aseme kuna wengi wamekwisha kurudia nyuma, kuna wengi wamelegea, hawafiki kwenye huduma, hawafiki kanisani. Bwana anakuita, Bwana anawaita wale wote kwamba Bwana ana haja na wao, wale wote ambao hawafiki tena kanisani, wale wote ambao wanakuwa mbali, Bwana ana haja na wao. Mungu asifiwe sana. Siku ambazo tunakuwa nazo ni siku za hatari, ni siku za mwisho. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema kwamba fanyia Mungu kazi mbio usiku waja na kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi. Ikiwa unakuwa na ndugu yako ambaye amelegea nyuma, mwambie kwamba Bwana ana haja na nyinyi. Bwana anamhitaji kazini mwake. Mungu asifiwe sana. Bwana anamhitaji kazini mwake. Fanyia Mungu kazi, mbio usiku waja na kazi hii itakwisha. Tusome neno hilo. Tusome katika Luka Mtakatifu sura 19 na mstari wake wa 33. Tutaona jambo hilo Yesu amelisema. Luka 19 na mstari wake wa 33. Tusome katika jina la Yesu. Na walipokuwa wakimfungua mwana punda mwenyewe, waliwaambia, mbona mnamfungua mwana punda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Amen. Aseme Bwana ana haja naye. Waimbaji ambaye ameimbisha sifa alisema kwamba ase popote alienda ametenda mema. Mahali popote Yesu alienda, alipita, alitenda mema. Hapa Yesu alimkutana Zakayo, ambaye huyu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, na huyu mtu alifanya kazi yake katika hali ya kuibia watu, katika hali ya kunyanyasa watu. Alikuwa akiwanyang'anya watu mali zao, maana ndiyo kazi ya wafanya ushuru. Na mtu huyo akawa amechukiza watu sana, watu wamekwazika, sababu wakikunyang'anya kitu chako ni lazima usikie kwamba umekwazika. Na mtu huyo alifanya mapenzi ya ule mwovu, sababu hakufanya mapenzi ya Mungu. Na siku moja Yesu alikuwa akipita safari yake, alikuwa anaelekea Yerusalemu. Na wakati Zakayo alisikia kwamba Yesu anapita au anakuja, na akajiandaa kwamba ni lazima na yeye apate kumuona. Na Yesu alikuwa anatembea pamoja na umati wa watu wengi ambao walikuwa wakimfuata.
Umati wa watu wengi. Kuna wamoja walimfuata Yesu kwa sababu alitenda miujiza. Kuna wamoja walimfuata Yesu ili kwamba wapate chakula. Kuna wamoja walimfuata Yesu ili kwamba wasikie ni nini ambayo Yesu atasema kama vile maneno ya uzima. Mungu asifiwe sana. Alikuwa anatembea na umati wa watu wengi, na Zakayo ikamubidi kwamba ajiandae katika hali ya kumwona Yesu. Akasimama kando ya njia, lakini kwa ajili ya umati wa watu wengi hakumuona. Na Biblia inasema kwamba huyu Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kimo kifupi sana, alikuwa ni mtu mfupi. Na kama vile tunavyoona watu wafupi, kunakuwa wafupi na kwa na warefu. Kama mrefu anakuwa mbele yako, we mfupi hautaona mbele. Ni lazima labda wafupi watangulie mbele kisha warefu wakuje nyuma. Na Zakayo kwa sababu alikuwa ni mtu mfupi, hakuwahi hata kumuona, sababu Yesu alikuwa na umati wa watu wengi. Na ikabidi Zakayo akafanya maarifa, akakimbilia kwenye mti wa mkuyu, akapanda juu ili kwamba amuone Yesu. Mungu asifiwe sana. Alifanya juhudi, alifanya kazi kabisa. Alifanya kazi. Na wakati alipopanda kwenye mti wa mkuyu, aseme Yesu akamuona, aseme akamwambia Zakayo, shuka upesi. Shuka upesi. Na Zakayo aliposhuka upesi akaenda kwa Yesu. Yesu akamwambia, twende nyumbani mwako. Wakaelekea nyumbani mwa Zakayo. Na wakati alipoingia katika nyumba ya Zakayo, aseme akakula pamoja na Zakayo na watu wengine ambao walikuwa pale kwa Zakayo. Mungu asifiwe sana. Lakini watu wengine walichukia, wakasema kwamba haiwezekani, namna gani huyu Yesu amekula pamoja na mtu mwenye dhambi, mtu ambaye alitunyang'anya mali zetu, namna gani anaweza akakula pamoja naye? Ina maana kwamba naye alichangia, anachangia na huyu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasema kwamba ninashukuru sababu umekuja kwangu. Na akasema kwamba, Zakayo akasema kwamba wale ambao niliowaibia nitawarudishia mara 4. Mungu asifiwe sana. Mara 4. Kama alikunyang'anya kiato, usema tarudisha mara 4. Unapata viatu ngapi? 4. Kama alikunyang'anya kinga moja analeta 4. Ni kufaidika kabisa. Na Yesu akasema kwamba aseme wokovu umeingia nyumbani mwako Zakayo. Mungu asifiwe sana. Na Yesu akaendelea na safari. Na alipokaribia mji wa Betfage na Betania, aseme akatuma watu wawili kwamba waende kijijini. Watakapofika kijijini, aseme watamkuta mwanapunda amefungwa pale, na watawauliza kwa nini mnataka kumfungua huyu mwanapunda? Na aseme mtawaambia kwamba aseme Bwana ana haja naye. Mungu asifiwe sana. Bwana ana haja naye. Na kweli wakati walipoenda wakakuta vile vile Yesu alivyosema, wakakuta mwanapunda yuko pale, na huyo mwanapunda alikuwa bado hajapandwa na mtu yeyote. Kule kwetu Malawi tuliona punda, labda wengi hawajaonaga punda. Tulionaga punda, na punda zilikuwa zikibeba watu, au wanafunga punda mbili na wanatia mkokoteni na watu wanapanda. Tulikuwa naona walikuwa tena manyasi, mtu anapanda yulu, punda iko na nguvu kabisa, na zile punda zinasukuma kabisa, zilikuwa zikisomba na michanga. Lakini Yesu akaambia huyo mwanapunda atakuwa hajapandwa na mtu yeyote, na kisha mumletee naye, mumlete. Bwana ana haja nawe ndugu yangu mpendwa. Bwana anapenda umtumikie. Bwana anataka ufanye kazi.
Maana ndiyo shabaha ambayo ilimleta Yesu hapa duniani, ili kwamba akutafute wewe na ufanyie Mungu kazi. Mungu asifiwe sana. Umfanyie kazi. Kwa sababu gani Bwana ana haja na wewe? Kwa sababu gani? Ukisoma Luka 19 na mstari wake wa 10. 19 na mstari wa 10 nasema kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu alikuja na shabaha ya kwamba atafute na kuokoa kile ambacho kilichopotea. Punda alikuwa amefungwa na ikamubidi Yesu amfungue. Ilibidi Yesu amfungue, amtoshe kwenye ule lukamba, na yule punda apate kumubeba Yesu, apate kumtembeza Yesu, ampeleke. Ina maana kwamba Yesu anapenda kwamba ana haja na wewe uje umupeleke Yesu, umtangaze Yesu mahali popote pale. Mungu asifiwe sana. Ana haja na wewe umupeleke Yesu. Useme Yesu akupandie na wewe umpeleke. Uende Alviki, uende Nynäshamn, uende Uppland Väsby, uende pale uko na Yesu na mbeba, umtangaze Yesu mahali popote pale. Ndio maana anasema ana haja na wewe. Ana haja na wewe. Na wakati walipomletea yule mwanapunda, Yesu akampandia, anaelekea, anaingia Yerusalemu. Alikuwa akishuka mlima wa Mzeituni, akaelekea Yerusalemu, anapandia yule mwanapunda. Asema wanafunzi wake na ule umati ukamshangilia. Wamoja wakatandika vikwembe, wa mama wakatia vikwembe chini, na wengine wakachukua matawi, wanasema wakamshangilia Bwana, aseme hosana hosana mwana wa Daudi, mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Anaingia Yerusalemu, watu wanamshangilia. Yuko kwenye yule punda. Yule punda anabeba mfalme wa wafalme. Bwana ana haja na wewe ya kwamba utangaze Injili popote pale, umubebe Yesu, umtangaze mahali popote pale unapopita, umtangaze Yesu. Kuna mmoja wanasikia haya ya kumtangaza Yesu. Labda kuna mtu mmoja anaweza akamdanganya kwa neno la Mungu. Unasikia haya, unakubali yale mafirifindi, lakini ni lazima umtangaze Yesu, umutetee Yesu mahali popote pale, umtetee Yesu. Na wakati watu walipopiga makelele mengi sana kwa ajili ya kumshangilia Yesu, aseme Mafarisayo wakasikia kwamba moyo unauma sana kwa ajili ya ile kelele, sababu watoto wameshangilia, wamama wameshangilia, wababa wameshangilia. Wa Mafarisayo wakasema, kwa nini watu hawa wanafanya kelele, wanakusifia sana? Lakini akawaambia kwamba hata hawa wangenyamaza, aseme majiwe yanaweza yakapiga kelele. Bwana asifiwe sana. Hata mawe yanaweza yakapiga kelele. Usichunge mawe yapige kelele, lakini Bwana ana haja nao. Umtangaze Yesu. Labda umelala katika usingizi, inabidi uamuke. Tukisoma katika Waefeso sura 5 na mstari wake wa 14. Waefeso sura 5 na mstari wake wa 14 unasema kwamba hivyo husema, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amena. Labda umelala katika usingizi, aseme amuka, amuka wewe usinziaye, ufufuke utoke katika wafu, na Bwana atakuangazia. Bwana ana haja nawe, ikiwa umelala uamuke utoke katika usingizi. Bwana ana haja na wewe ufanye kazi, maana siku ambazo zinazokuja ni siku zilizo ngumu sana, ni siku za hatari, ni siku labda hautafanya kazi. Ndiyo maana nakwambia uje ufanye kazi. Kuna waimbaji wanaimba aseme tukomboe wakati, tukomboe wakati. Tukomboe wakati. Siku ambazo zinakuja labda hautafanya kazi, hautakuwa na muda, utakuwa labda uko katika mambo mengine, uko katika shughuli nyingine, uko katika ziki, uko katika tabu, labda hautafanya kazi. Lakini Bwana anakuhitaji, njoo ufanye kazi, ana haja na wewe. Nimepata matangazo, ikiwa tunatembea, ikiwa tunafanya kila kazi, lakini tuwe tunafuata namna gani ulimwengu unavyoenda, jinsi unavyoelekea. Tuko katika nyakati za mwisho mwisho kabisa za hatari. Dunia hii inaenda mahali pabaya. Vita ambayo inapiganwa huku na huko ni vita ambayo labda italeta shida katika ulimwengu. Ndio maana Bwana ana haja na wewe uamuke ufanye kazi, maana usiku waja na kazi hii itakwisha. Tukisoma katika kitabu cha Malaki sura 4 na mstari wake wa kwanza, tuone inasema namna gani. Kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura 4 na mstari wake wa kwanza, tuone inasema namna gani. Iko karibu na Mathayo. Na Mathayo. Malaki sura 4 na mstari wake wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Amen. Aseme siku ile inakuja inawaka kama tanuru. Tanuru inawaka kama vile moto, tanuru ya moto. Na wale ambao wenye kiburi, ndivyo Biblia inasema, ase wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Watakuwa makapi. Ndio maana Bwana ana haja na wewe, maana anakupenda ili kwamba ufanye kazi, umtangaze Yesu, kwa sababu usiku waja kazi hii itakwisha. Bwana ana haja na wewe. Kama ulikuwa mwimbaji, ufanye kazi ya uimbaji. Kama ulikuwa muombaji, omba. Kama ulikuwa unafanya kazi ya ushemazi, uifanye. Kama ulikuwa mtu ambaye ulikuwa na karama ya utoaji, toa. Kama ulikuwa mtu wa kusaidia, saidia. Hiyo yote ni kazi ambayo Unayoifanyia Mungu. Na Mungu ndio maana anasema kwa siku ya leo kwamba ana haja na wewe, ana haja na wewe ili kwamba umtangaze mahali popote pale unapokuwa. Kuna mmoja wakati walikuwa Afrika walisema kwamba Mungu ukinitendea nitakufanyia kazi, ukinipeleka nitakufanyia kazi. Lakini wakati alipofika hapa ile yote akasahau, akaikaa, akasinzia. Lakini neno la Mungu linakuambia kwamba amuka wewe usinziaye, ufufuke utoke katika wafu. Bwana anapenda umtembeze, umtembeze, umtembeze. Kwa nini Yesu alitumia yule punda ambaye alikuwa hajapandwa? Sababu Mungu anapenda wale ambao watakaomtumikia wawe safi, wawe wasafi, wawe watakatifu, wawe watakatifu. Bwana anatembea na wale ambao wanaojitakasa, ambao wanakuwa safi safi. Alimpandia yule ambaye alikuwa ngali safi, alikuwa hana tatizo yoyote. Na wakati Yesu alipozaliwa tena, alizaliwa ndani ya chombo kilicho safi. Mungu asifiwe sana. Ndani ya chombo kilicho safi akazaliwa na Mariamu, akapandia huyu mwanapunda. Na Bwana anakuita kwa siku ya leo. Utakapokuwa nyumbani, umwambie ndugu yako, Bwana ana haja nawe. Sema na ndugu yako, Bwana ana haja nawe. Kuna wengine wanasikia haya, mie sitaweza kazi ya Mungu ile, hapana. Ase mie sina sauti ya kuimba, ase mie bandugu, mie sina karama yoyote. Hapana, Bwana ana haja na wewe, ana haja nawe. Kama hauna karama yoyote, fika kanisani usikie maneno ya Mungu. Ile karama haiko ndio Kristo tu. Fika kanisani mwa Mungu, kuna karama nyingine ya kusaidia, kuna karama nyingine ya kuelekeza wengine, kuna karama ya ushauri. Kuna mmoja alikuwa na karama ya kushauriana. Mtu akimshauri anasikia kabisa hapa ni sawa. Kuna wengine wana karama ya ndoto, kuna kuwa na wengine wana karama ya unabii na mambo kadha wa kadha, na ile yote inafanzia Mungu kazi. Lakini usiogope kusema mimi hawanijuake, mie hapana. Mungu anakujua, ndio maana anasema ana haja na wewe. Anaona kwamba unarudia nyuma, umeregea. Mungu atusaidie sana na atubariki kwa ujumbe wa neno la Mungu. Amen.
Haleluya. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Robert kwa ajili ya kutuombea neno hili na kutupatia matangazo. Karibu.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, na mkabidhi mwanao mikono yako. Asante kwa neno nzuri ambao Bwana umekwenda kuliweka ndani yake ili apate kwenda kugawa nasi neno la baraka, neno la amani, neno la kujenga kwa wote wa kutegemeana. Sisi sote ambao tumelisikia neno hili Bwana, asante kwa sababu tutakwenda kuona matunda ya neno hili katika maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu umeamua kulijenga kanisa lako kwa neno la siku ya leo. Hivyo Bwana, tumesikia wewe umenena nasi tumesikia. Hatua ya maamuzi Bwana, tunahitaji wewe kutujaza nguvu ili tuchukue maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya kazi yako. Kwa kanisa yote mzima Bwana, tunalishukuru jina lako na kulihimidi kwa kunena nasi leo. Kwa jina la Yesu.
Utajifanya kuwa ni wale wenyewe. Yesu anaingia mnyumba ya Zakayo, wanapata cha kusema ya kwamba nyumba ya Zakayo ni nyumba ya mtu wa dhambi, wakapata cha kusema. Kwa nini amefanya hivi? Yesu, watu wanapiga kelele za kumsifu Yesu na kumsifu Mungu, tena wanapata nini tena? Hiyo nayo inakuwa nini? Kia mubaya. Kuimba kia mubaya, kuingia mnyumba ya nani kia mubaya, kuingia mwekalu tena kuponya wagonjwa mwekalu vya mubaya. Ukiwa upande inakuwa vigumu Yesu amtumikishe. Haleluya. Kwa hiyo ni muda mzuri ni kila mmoja kujipanga ili Yesu apate kutenda nasi. Kuna wengine ambao unasikia hawapatikani juu ya nini? Juu ya kazi. Alafu tena baada ya muda si mchache unasikia kwamba Bwana Yesu asifiwe kwa sababu Mungu alinigeuzia contract, hivi sifanyagi tena kazi siku ya Mungu, nabakia tu naanza kafanya lendi mpaka vendredi. Sasa na siku ya Mungu tena wewe mwenyewe contract baishaka kugeuzia, kupatikana kwa kanisa tena inakuwa tena nini? Shida. Itatuchosha na maombi. Isitufanye tugeuze maombi kusema Bwana geuza tena. Uambie tu kule ukazi ya kwamba hapa unajua mie Malawi niliwayaga kuambiliwa kwamba Gilbert contract yenyewe iko ni hii. Kama utatumika hii kazi basi tunaachana na wewe. Kwa hiyo tuna huo uwezo wa kumwambia Mungu ya kwamba fanya Bwana, kwa sababu huyu mtoto wako au watoto wako umewageuzia leo hawako tena, wanaenda Dimanche, contract umewapa Monday mpaka Friday, kwenye walikuwa na Monday mpaka Sunday, lakini hivi gisi tena nao kanisa wakuji, basi wageuzie tena Bwana, wapatie na hiyo Sunday wao wanatumika. Juu wasikuwa wanatudanganya. Haleluya. Kwa hiyo tusifike kwa hiyo hatua ya kufanya hivyo, kwa kusema watumishi wachukua maombi juu tukiyachukua hayo maombi, Biblia inasema kilichofungwa hapa na mbinguni kinafungwa, lazima atasikia. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, hakikisha ya kwamba ni jukumu lako, mpigie simu, mjulie hali kila mtoto wa kanisa ambaye hakupatikana, ujue ya kwamba hapatikani kwa ajili ya nini. Na tuna mama Jane hakupatikana kwa sababu ya magonjwa. Na tuna Yakobo, watoto bado wanaumwa vikibangu au wameshapona? Nina imani ya kwamba bado wanaiumwa, ndio hii ni chicken pox. Kwa hiyo yeye na watoto kwanza bado hatumuhitaji hapa. Haleluya. Jua akikuja na watoto, Yakobo akikuja na mtoto hapa, yani hawa wengine wote wenyewe hawajaumwa chicken pox watakamatwa hiyo hiyo siku ambayo itakuwa mzuri. Tutaikalia sasa kuomba maombi mengine. Kwa hiyo yeye aikae kwa nyumba, watoto wapone vizuri vizuri ndio akuje hapa. Tuna nani? Tuna Nyota. Nyota hapatikani, hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo mjikaze, mumpigie simu Nyota na familia yake. Wale ambao ni wagonjwa ni hao, ni Yakobo pamoja na Mama Jane, kuna mwingine nani na wengine ambao tume na Dorika na Dorcas, au wanaumwa, tuwajulie hali na tuendelee kutuma salamu. Kila mtoto wa kanisa Neema mtakayokutanana naye mwai wiki, unamwambia kwamba pasta amekusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hatuna matangazo mengi isipokuwa kuwakumbusha wiki hii hatukuwa na maombi. Tutakuwa na maombi wiki kesho, mtandao ulitusumbua. Na ingine ninayokwenda kukumbusha tu ni kwamba kanisa hii ni jukumu letu. Kulipa nafasi hapa tunapoingia ni jukumu letu. Tunaweza tukasaidiwa, lakini hacha tulifanye kuwa jukumu letu. Haleluya. Mhubiri amesema wazi ya kwamba Yesu aliwatuma wanafunzi wake waende kuchukua mwana punda. Yule mwana punda hakukuwa wa Yesu. Haleluya. Yawezekana kuna mambo yaliyokuwepo. Watu aliowakuta pale Yesu aliwakuta ni wafanyakazi. Yawezekana mwenye kazi, mwenye yule mwanapunda alikuwa amewaambia kwamba mimi na nyumba yangu na mali yangu nitamtumikia Yesu. Na ndio maana wakati walipoenda kumwambia kwamba baba, Huko mtu mwenyewe anaitwa kwa jina la Yesu alikuja kuchukua punda wako ndio balibeba kule. Hakwenda kushitaki. Mulisikia habari za kushitakiwa hapa ya kwamba Yesu ameiba mwanapunda? Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine Yesu ana haja ya kutumikisha mwanapunda wako. Ana haja ya kukutumikisha wewe na ana haja ya kutumikisha na mwana punda wako. Ana haja ya kukutumikisha wewe na kutumikishe na mali yako. Kwa sababu hiyo kuna watu wale ambao walishajitoa kuwa wanatoa kila mwezi, kuna wale ambao hawajapiga hatua, na kuna wale waliosema ya kwamba wao watakuwa wanaweka kwenye hiki kikapu kila Jumaa mwisho wa mwezi au kila Jumashi akipata anaweka kwenye kikapu. Kwa hiyo ninaendelea kukumbusha, ikiwa wewe huko kwenye hiyo hatua ya kuweka kwenye kikapu, basi ni vizuri unakuwa unakumbuka kumletea Bwana kwenye kikapu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu isipokuwa hivyo inaweza ikaja kuwa hole, ikawa habari za Malaki anatuambia ya kwamba tunamwibia. Mungu asije akasema ya kwamba tunafanya nini? Tunamwibia. Kwa hiyo hatua za kumwibia ni vizuri tuzipunguze. Ikiwa wewe umeleta sadaka yako, itakuwa vizuri kuiacha hapo na watumishi wataiombea. Na ikiwa wewe umejisikia kusema ya kwamba utapiga sasa hatua ya kila mwisho wa mwezi utakuwa unatoa desa, 300, 400, 500, 1000 krone, 2000 krone, basi itakuwa vizuri uonane na mtumishi wa Mungu, Bya Mungu, ili uongee naye na Bwana atakubariki. Amina. Hapa ambapo tumefika na waza ndio mwisho wa matangazo yetu ya siku ya leo. Acha Mungu atubariki. Amen.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tutakwenda kusimama wote ili tupate kuungana kwa maombi. Baba, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kimbilio kwa kuamka nasi kama vile Alfa na kumaliza nasi kama vile Omega. Baba Mungu, naleta wana wako ndani ya mikono yako, ukaonekane kuwalinda na kuwachunga Bwana, na njiani tunapokwenda tunahitaji ulinzi wako uwe pamoja nasi. Acha Mungu ulinde kila mmoja wetu sote Bwana, tufunike na damu yako yote nzima, hata pale tutakapokutana na Yesu Kristo tutalisifu na kulihimidi jina lako tena. Ulinzi kwa ajili ya familia zetu na nyumba zetu, ukaonekane Bwana kuwa mlinzi wetu kimbilio. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini Mungu utatawanyika